Baraza la madiwani la halmashauri ya Meru limejadili taarifa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka fedha 2015/2016 pamoja na kupitia hoja za mkaguzi mkuu ikiwemo namna ya kuboresha mfumo wa kielektroniki katika kukusanya mapato ya halmashauri hiyo. Wakizungumza katika kikao maalum cha baraza la madiwani cha kujadili taarifa hiyo, baadhi ya madiwani wamesema ili kuepuka kupata hati yenye mashaka ni lazima mifumo ya ukusanyaji mapato iboreshwe haraka. Taarifa kamili na Sechelela Kongola kutoka mkoani Arusha.
Madiwani wa halmashauri ya Meru katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wakiwa katika kikao maalum cha baraza la madiwani kwa lengo la kujadili hoja mbalimbali. Katibu utawala msaidizi mkoa wa Arusha anayeshughulikia masuala ya TAMISEMI Suzan Mlafe amesema halmashauri hiyo imepata hati safi, jambo ambalo amewataka kutoa ushirikiano kwa wakaguzi ili kuendelea kupata hati safi.
Tuendelee kushirikiana, tumepata hati safi 12, tukifanya kazi kwa pamoja tutaendelea kupata hati safi. Nilikuwa naomba mkurugenzi pamoja na wataalamu tuwape wakaguzi ushirikiano, tutoe nyaraka zipatikane wakati wakiwepo hapa wakati wa ukaguzi, ili tuendelee kumaintain mikakati yetu ya kupata hati safi.
Mkaguzi wa nje kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Furaha Kaboneta amesema ni vyema hoja za msingi za mkaguzi mkuu zikajibiwa kwa wakati licha ya kazi nzuri inayofanywa na halmashauri hiyo.
Kuna hoja nyingi na nashukuru safari hii pengine baraza letu uelewa umekuwa mkubwa kwamba tumechunguza maswali kwa mfano watumishi, kwa nini mnatuandikia hoja hizi wakati ni ya serikali kuu? Sisi tunaamini kwamba chochote ambacho kinadhuru halmashauri yetu ni cha kwetu, kwa maana kwamba watumishi kukosekana inaopata madhara sio serikali kuu, ni ya kwetu. Sasa
Baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo wamesema ni vyema mifumo ya ukusanyaji mapato ikaboreshwa ili kuepuka upotevu.
Tunaposema kwamba kwa upande wa mapato, ili kuweza kufanya vizuri na tusiwe na hoja za ukaguzi, ni kwamba tukiweka malengo tuhakikishe kwamba asilimia 99 mpaka 100 tunafikia, ni pamoja na kuboresha mfumo huu wa ukusanyaji wa mapato wa kielektroniki.
Lakini wamesisitiza pia kwamba yako mambo ambayo huwezi kuepuka kabisa, yako ya wataalamu peke yao, lakini yako ushirikiano kati ya sisi na wataalamu. Tutenganishe zile hoja kama ilivyoshauriwa, hoja ambazo zinatakiwa tuishie kwetu, tenganishe na zile ambazo tunaenda mbele.
Katika mwaka wa fedha wa 2015/2016 halmashauri hiyo ilipanga kukusanya bilioni 2.8 ambapo ilikusanya bilioni 2.7 ikiwa sawa na asilimia 96 ya malengo yaliyokusudiwa. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.